Hivi Fadlu anahitaji watu wacheze kwa kasi zaidi wakiwa na mpira. Mpira unatakiwa kutembea kwa kasi kwa sababu vijana wengi wana umri wa miaka 19, 20, 24, yani kiumri bado ni wadogo kweli kweli. Kwa anahitaji watu ambao wako faster kichwani, and then timu ipoteza mpira pia wanatakiwa kupress kwa kasi kuhakikisha kwamba wana regain possession and then wanaweza kushambulia pale papo kwa hapo. Sasa ukiwa unacheza aina hiyo ya football huhitaji kuwa na abiria uwanjani kwa sababu kama unakuwa na abiria and then mpango mkakati hauwezi kutimia. Yaani Mukwala anachokifanya sasa hivi yanakosekana magoli tu, lakini bila mpira Mukwala anawaofa Simba kitu kikubwa.
Ina maana Fred hicho kitu alikuwa akifanya.
Hawezi kabisa Fredi. Yaani Fredi timu ikipoteza mpira,
Akaweka, kuna wakati aliweka nyavuni kabisa,
timu ikipoteza mpira hawezi kupresi sasa.
Yeye alikuwa anafunga. Yeye alikuwa anafunga.
Yaani Fredi hawezi kupresi unachokitaka wewe, hawezi kupress. Umeona Cristiano Ronaldo aliondoka Man United, sio kama hawezi kufunga, lakini timu ikipoteza mpira anawaofa nini United? Energy ya kupress hawezi tena, hana.
Sasa unaweza ukaonyesha hiyo energy ya kupress, ya kufanya kila kitu na msipate magoli.
Yaani unamuona
Itakuwa na faida gani?
Mukwala na uhakika hata Ateba akiingia kikosini Mukwala tutaendelea kumuona.
Lakini mi Jessica na mtazamo tofauti kidogo, kwa sababu unajua ukiona una analyze hawa wachezaji, mara nyingi watu wanaanza kuangalia ubora kabla ya kuangalia madhaifu kwanza.
Ndio.
Ukimwangalia Cobra ni mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kufunga, lakini changamoto ambayo alikuwa nayo ni timu inapopoteza umiliki wa mpira, nini anapaswa kufanya. Na ambacho mimi nakiona ni kwamba kitu ambacho alipaswa kufanya Mwalimu Fadlu kwanza ni kuangalia yeye anatumia muundo gani kwenye kuzuia.
Okay.
Labda anaenda na 4-2-3-1, anahitaji mshambuliaji wa anasimama mbele ndio ambaye anatakiwa kuwa wa kwanza kwenda kuweka hiyo pressure. What if kama labda Cobra alikuwa anashindwa kufanya hicho kitu, kwa nini asinge opt sasa kuongeza majukumu kwa namba 10 wake ndani ya kikosi, kwamba mpira unapopotea Cobra ni arudi kwenye ile eneo ambalo anatumika, ambalo Simba anamtumia kiungo mshambuliaji ambaye ni Jean Charles Ahoua, alafu Ahoua ndo awe mtu wa kwanza kwenda kutrigger kwenye box kwa pressurize wapinzani. Kwa hiyo nachokiona ni kwamba labda alichokisema Jemedari ni sahihi, wakati mwingine inaweza kuwa ni pressure. Unavyoondoa mchezaji ambaye ulikuwa na garantia kukupa hayo magoli na unaenda kuleta mchezaji ambaye unasubiri kwanza uone nini ambacho anaweza akafanya. Kwangu mimi naona kama ni risk. Na kingine, hata hiyo kasi ambayo tunaiona Simba ambayo watu wanasema Simba kasi ambayo wako nayo, wakati mwingine naamini pia ndio inapunguza ubunifu kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa sababu kuna wakati ukiwa unatengeneza mashambulizi, kuna baadhi ya viungo hasa kwenye eneo la namba 10 ambalo anacheza Jean Charles Ahoua, kuna wakati unapaswa kuwa na akili tofauti na viungo washambuliaji wengine.
Okay.
Acha watu wafanye movement and then wewe uangalie namna gani ya kuwalisha wale washambuliaji ambao wanafanya mikimbio kuelekea kwenye box la mpinzani. Kwa hiyo kwenye swala la pressing, Cobra angeweza kutumika kama coverman. Nafikiri ingekuwa kitu bora zaidi. AC Milan msimu uliopita Olivier Giroud alikuwa anatumika kama coverman.
Yeah.
Siamini kama Giroud alikuwa ana energy ya kuweka pressure muda wote ndani ya uwanja. Kwa hiyo kuna wakati unatakiwa uangalie namna ya kukabili madhaifu ya mchezaji wako kwa kutumia sifa za wachezaji wengine ambao wapo kikosini.
na sio kumwacha, sio.
Kwani kungekuwa na dhambi, ngoja kwanza.
Yaani unajua huwezi
Kungekuwa na dhambi gani kama akacheza huyo Fred akacheza na Mukwala? Mukwala kazi yake ikawa ni kutia pressure, alafu Fred kazi yake ikawa ni kufunga.
Yaani mimi nikipoteza mpira nahitaji watu wote mfanye kazi. Yaani sihitaji abiria uwanjani. Yaani sihitaji.
Kwa maana ya kwamba Fred yeye alikuwa abiria.
Yaani and then kama wewe ukitumika kama coverman kama alivyosema mwenzangu hapa, and then unatakiwa kuwa exception tukiwa na mpira. Fred hajawahi kuwa exceptional player. Hakuwahi kuwa exceptional. Sasa nakulinda vipi kwenye timu yangu? Fadlu nahitaji ni timu yangu ipoteza mpira, number 9 ndo mtu wa kwanza kwenda kutia pressure. Mukwala ananiofa hicho kitu. Kinachokosekana kwa Mukwala sasa hivi ni magoli tu. And magoli yatakuja kwa sababu ukame unaweza ukamkuta yeyote.
Labda mimi
Yeyote tu anaweza akakutwa na ukame akastruggle kufunga magoli, anakuwa anahitaji goli moja tu kuweza kurudi kwenye njia zake za kufunga magoli.
Sasa Fred alipata zaidi ya moja.
mi Jessica, labda nimuulize swali Hansi. Aim ya pressing ya Simba ni ipi? Yaani kwa sababu unapoweka pressure pia kuna malengo ambayo unakuwa na target. Labda lengo la ile pressing ambayo Simba anaifanya ni ipi? Kurudisha umiliki au kuwalazimisha wapinzani wafanye makosa and then mnufaike na makosa yao?
Yeah. Kurudisha umiliki.
Alafu
Kurudisha umiliki.
Yeah, kurudisha umiliki.
baada ya kurudisha umiliki mpira mnaupeleka wapi?
Pale pale tunashambulia.
Mkishashambulia hakuna mfungaji.
Sasa kufunga magoli yatakuja.
Yatakuja wapi? Watu wanahitaji magoli sasa hivi.
Kwani Simba washindi magoli?
Wanashinda, lakini sio wanashinda.
Subiri. Subiri. Simba washindi magoli. Jana wameshinda goli ngapi?
Wanashinda 3.
Nani kafunga?
Wamefunga Valentino, wamefunga Awesu, wamefunga na Chemalon. Wamefunga.
Yeah.
Ni jana ambapo Simba wamepata magoli 3. Lakini kabla ya hapo lakini kabla ya hapo mambo hayakuwa kama hivyo sana kama ambavyo yanaenda sasa hivi.
Na ndio game ya kwanza pia ya msimu.
Lakini bado kuna kitu ambacho mimi nakiona kijakaa sawa.
Unajua, subiri, unajua issue ni nini? Watanzania wanielewe. Si jukumu la namba 9 kufunga magoli peke yake. Magoli yanatakiwa kugawanyika. Hii leo Yanga ukienda kucheza nao hujui nani anakufunga. Msimu uliopita top scorer wa Yanga sio Clement Mzize. Top scorer wa Yanga sio Musonda. Top scorer wa Yanga yani I don't know, sio
Hiyo pia nayo
Kwani kila
Konkoni.
inaendana na mfumo, lakini
mmoja si anacheza
Umeona?
Unajua
No, subiri nimalize. Sio Konkoni. Top scorer wa Yanga ni Stephane Aziz Ki. Aziz Ki is a number 9. Umeona eh?
That's why ndio maana umeona safari hii Yanga wametafuta nani na nani kuja kukaa kwenye namba 9.
Yeah, sure. Yani
Kwa sababu wamegundua hiyo hamna mtu pale ambaye anafanya hiyo kazi.
Sio
uko sahihi unachozungumza.
Same situation na Coastal Union sasa hivi ambayo tunajaribu na sisi kuwa na mjadala kama huu ambao mnao sasa hivi. Tumemtoa John Mark Makwata nchini Kenya, nusu msimu amefunga magoli 16, namba 9, lakini mpaka sasa hivi bado
Ndio. Hajafunga.
Hajafunga.
hajatudeliver. Hatujui ni kwa nini, lakini ndo hicho tunajaribu na sisi kufanyaje?
kutafuta
Kukijadili. Of course, kazi ya namba 9 ni moja tu.
kufunga.
Bas, that's only.
Hapo.
Unajua sasa hivi kazi ya namba
Kazi ni kufunga namba 9.
That's only.
Yaani mimi
no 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 no
Hao wengine walisaidia
bado, yani
no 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 no.
fundi tu.
Mimi ngoja niwaambie.
bado kuna siku mtakuja mseme kipa naye kazi yake ni kufunga. Yaani bado kuna siku itakuja ifike.
Ngoja niwaambie. Ngoja niwaambie. Haaland hakuwa pressa, hakuwa mashine Dortmund.
Ndio.
Haaland hakuwa aina ya namba 9 ambaye anahusika kwenye ujenzi. Lakini alipofika City, Pep alimwambia unahitaji kufunga magoli, lakini tulikuwa tunatoka nyuma na kuhitaji ku drop in between, kuongeza idadi ya viungo.
Lakini kule hakuna funga eh?
Haaland sasa hivi anafanya. Kuna kitu cha ziada na kihitaji ukiachana na magoli.
Haaland anakaba.
Lakini sio kwa kiasi hicho.
Umeona eh?
Anakaba.
Yani kuna kitu kikubwa na kihitaji ukiachana na magoli as a number 9. Sasa Fadlu ndo kitu ambacho anakitaka. Yani timu yangu ikipoteza mpira nataka wewe upress. And then magoli yatakuja.
What if mimi nimeenda kupress alafu kwenye eneo langu mpira ukafika sipo, lawama zitamwangukia nani?
Yani ukafika vipi?
Umerudi chini.
Mimi si nimeenda kufanya pressing, mpira umerudi eneo langu mimi ambalo natakiwa niwepo ili niupate ule mpira nifunge, mimi sipo.
Tuna press vipi? Kama ni kwenye 442 au 4231. Kama ni kwenye 4231, huyo mmoja ndo anaanzisha pressing kwa wale masenta back wa timu pinzani, si ndio?
Mwisho wake wa pressing ni wapi?
Nyuma yake kuna viungo watatu washambuliaji, na wale ndo wanaongezeka pia kwenda kufanya pressing wakiwa na line ya pili. Nyuma yao watatu kuna namba 6 wawili, nao wanatakiwa kuoverlap mbele kwenda kuongeza pressure. Umeona eh?
Yeah.
Na masenta back nao wanaopt kufanya high line kwenda kufanya kwa hiyo pressing inaanzishwa na mtu wa kwanza. Line ya pili inataka kufanya yani ni timu nzima tunaweka pressure. Sasa kama mtu mmoja ni abiria, and then tuna hatari kubwa sana ya kuconcede kwa sababu mtu hajafanya majukumu yake.
Basi.
Sasa mwalimu amemtazama Fredi, ameona mimi ninachokihitaji kwa namba 9 wangu sikipati. Huyo Fredi ambaye mnamsifia ndo hizo nafasi alikuwa anapoteza.
Lakini hichi unachosema Hans, unachosema kwamba mwalimu amefika sehemu akaona labda apati hicho kitu kwa Fred, si ndio hivyo?
Yeah.
Mukwala akaletwa. Na baada ya mwalimu kukaa na Mukwala pamoja na hao wote akawe, mwalimu akarudi tena mezani akasema jamani, nahitaji mtu, lakini hapa tunamsema Mukwala kama yeye hiyo pressing anaifanya, anakuja anasaidia kufanya hivyo, do anakosa kufunga tu, lakini anafanya, maana yake anasupport mfumo wa mwalimu.
Wote wawili wakiwepo. Nahitaji mtu mwingine.
Lakini mwalimu ameenda deep zaidi kwamba nahitaji kumpata striker mwingine,
Mwingine. Mwalimu anahitaji namba 9 wawili ambao wote wana sifa sawa.
aende na namba 9 wawili.
Ateba akipoteza mpira na press. Umeona eh? Mukwala akipoteza mpira na press. Sihitaji kuwa na namba 9 ambaye hatimizi. Mashaka akipoteza mpira na press. Nadhani tulisikia game ya pre-season Mashaka alivyokuwa anazungumza. Mwalimu aliniambia ni press, nikipoteza mpira ni press.
Yeah.
Ndo identity yangu mimi. Ndivyo nataka tucheze. Hayo mambo ya kufanya low block sio ya timu kubwa kama Simba. Simba si aina ya timu ambayo itapoteza mpira watarudi nyuma kufungamana kwenye 442. No, Simba wanataka kuwekea pressure.
Okay.
Fanya makosa, tuchukue mpira, tukushambulie, tufunge magoli.
Basi
Ndicho
Sawa.
tuna safi sana.
anachokifanya Yanga pia.
Tuna mgeni na wewe unaweza ukatuandikia pia maoni yako kupitia Instagram yetu pale, lakini pia kupitia